Na bado tukisalia kwenye suala lilo hilo ni kwamba wazazi na washikadau katika sekta ya elimu wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba mgao wa shule unatolewa kwa wakati. Wanaonya kwamba kucheleweshwa kwa ufadhili wa elimu kunaweza kusambaratisha shughuli za elimu nchini. Wanaashiria jinsi shughuli za masomo katika shule za umma ziliathirika pakubwa mwaka jana kutokana na shule kukosa fedha, hali ambayo iliathiri pakubwa ubora wa elimu nchini. Wanatoa changamoto kwa serikali kuweka bajeti ya kutosha kwa Wizara ya Elimu ili kufanikisha utekelezaji wa mtaala wa CBE.
Tulikuwa tumestuka sana, tukashangaa tutafanya nini, lakini kwa sasa tuko na furaha ya kujua ya kwamba tumeongezewa kitu wakati wa kuingiza watoto kwa shule, na sana sana hii ya national tunajua fees iko juu, lakini tutaendelea.
I really want to request our president to consider the families that are coming from the background of the family that are coming from the people who cannot even manage to pay for their school fees. We have that fear. We are not very sure whether our kids will go back to school if the capitation will not be provided in the school. So my request to the national government, instead of going to build the housing, instead of going to do other things, let first consider education.